Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiwa tuendelea katika vikao vyetu vya kheri katika majlis na kipindi sehemu ya pili ya Ewe Muridi, ambapo tunazungumza katika kipindi hichi na sehemu hii ya pili namna ya kukata masafa na namna gani unaweza kuvuka milima bonde saba ili kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyotaja wanazuoni, nazo ni aqabatul ilmi, aqabatu tauba, aqabatul awaiq, aqabatul bawaith, aqabatul qawadih, aqabatul awarid na aqabatu ashukr. Haya ndiyo mambo masaba ambayo mwanadamu aliokata shauri katika kumfikia Mola Subhanahu wa Ta'ala anafaa kuyafanya. Mazungumzo yetu katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia masala yanahusiana na aqabatul awaiq, na tumekwisha kueleza tangu pale awali kuwa viziwizi katika maisha na mwenendo na mwendo wa kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mambo manne. Kuna kiziwizi ambacho ni dunia, kuna kiziwizi ambacho ni wana adamu viumbe, kuna kiziwizi ambacho ni sheitani. Tumekwisha kumaliza kadhia inahusiana na shetani na mawazo yake na namna ya kuamiliana nayo biidhnillahi taala. Nikitaraji yataweza kutoka katika moyo wangu yametua katika mioyo yenu, na tuweze kujua namna gani tunaweza kufikia malengo kama haya. Palipobakia hivi sasa ni kuzungumzia yani aiqun nafs, kiziwizi ambacho ni nafsi. Na katika maneno ambayo kwamba tumeyatanguliza hapo awali, wanawazuoni al-arifuna billah wamefupisha haya mambo kwa maneno machache. Zamani waliposema maneno haya, nadhartu fi amri dunya, nimeangalia mwenendo na mambo ya dunia, fawajadtu ma madha minha huluman, nikaona yale yote yaliyopita katika huu ulimwengu yalikuwa tu ni ndoto, ni usingizi. Wama yati minha amani, na yale ambayo yanaokuja baada yangu amani, yani ma tadri tudrikuha au tamutu qablaha, yani haujui yale yatakayokuja nitayapata ama siyapati, ninatamani tu lakini sijui mimi nitayapata ama siyapati. Wanadhartu fi amri shaitani fawajadtu annahu lam yanfa man ataa wa lam yadhur man asaa, na nikamwangalia Ibilisi nikamwona yule aliyomtii hakufaulu, hakunufaika naye, na yule alomwasi Ibilisi hakudhurika. Haya ni maneno machache ambayo yanahusiana na yale ambayo tumekwisha kuyaeleza hapo awali. Tunaingia katika kadhia inahusiana na aiqun nafs, kiziwizi cha nafsi ambacho kiko ndani yangu na ndani yako, na almaqsud anayekusudiwa kwa binadamu, mwanadamu, sio mwili peke yake. Mwanadamu tunapozungumza ni mafungu kadhaa yaliyofungamana au yaliyopandamana ndani ya mwili wake, ikiwemo miongoni mwa hayo ni an-nafs. Nafsi yatakana kusafishwa, nafsi inatakana kutahirishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, amefaulu sana yule ambaye atakayesafisha nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, amefeli yule ambaye ataikanyaga nafsi yake. Na katika aya nyingine, wanaha nafsa anil hawa, amefaulu yule aloikataza nafsi yake matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, yule ambaye kwamba atakaikataza nafsi yake na matamanio na machafu, basi mashukio yake ni pepo. Kwa hivyo mwanadamu sio mwili tu kama watu wanavyodhania. Mwanadamu ana mafungamano mengi. Anapotembea katika ardhi ana ajzaa, ana mafungu mengi ambayo yamo ndani yake ambayo yanamfanya yeye kuwa mtu.
Kiungo cha kwanza ama fungu la kwanza la mwanadamu ni aljasad, ni mwili, ambao huu mwili tunaweza kusema ni alqafas, ni cage, au tuseme ni ghilaf, ni cover. Kuna kitu ambacho kwamba kimekavwa ndani, na huu mwili ndio kama hiyo cover iliyokava baadhi ya mambo ndani. Mwili huyu ambao kwamba ni murakkab, ni jambo ambalo kwamba limepandamishwa na vyakula wa hakadha wa hakadha, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu. Jambo la pili ni al-aql, akili, ambayo al-aql allati tatafakkar, ambayo kazi yake kubwa ni kufikiria na kuangalia jambo gani ni sawa na jambo gani sio sawa. Jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtunuku mwanadamu, na ni amru, yani ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue haya ni ya makatazo na haya ni amri, haya ni mazuri, haya ni mabaya. Akili yake iwe itafocus. Na tunapozungumza al-aql katika ilmu hii tunaoieleza, hatuna maana ya bongo ambalo linapatikana katika fufu la kichwa la mwanadamu. La, al-aql ni maana mengine makubwa zaidi, sio kile ambacho matabibu na madaktari wanazungumza katika kiwiliwili cha mwanadamu, bali al-aqlu maana ausa, ni maana mapana zaidi. Wa huwa annahu al-idraku alladhi na akili ndilo jambo ambalo kwamba lamsaidia mwanadamu kudiriki na kutambua na kuweka mizani ya kweli na mizani ambayo kwamba si ya kweli, jambo gani ni mbaya na ni jambo gani sio mzuri, aljaiz wal mustahil, kitu gani kinawezekana ni kitu gani hakiwezekani. Hii ndiyo moja katika kazi ya al-aql na ni moja katika mafungu ya mwanadamu. Mwanadamu vile vile katika fungu la tatu ni an-nafs, kile ambacho tutakizungumza katika nafasi ya aiqu nafs. Nafsi mahma vovote itakavyokuwa, tumezungumza katika mazungumzo ya hapo awali, walaha silatun mubashir muathir ala aljasad. Nafsi inao mafungamano makubwa sana na mwili kwa njia ya kuathiri. Kuna mambo ambayo kwamba mwili ukifanya nafsi inaathirika, na kuna mambo nafsi ikifanya mwili unaathirika. Kuna vyakula mwanadamu anapovila, kuna vitendo mwanadamu anapovifanya vinaathiri nafsi, na kuna tasarufat na afaal ambazo zikifungamana na nafsi vile vile huathiri mwili wa mwanadamu. Ala sabil mithal, mwanadamu ni mwenye kuhitajia chakula, anakula ili aweze kupata kuishi, anakunywa maji ili aweze kuishi. Lakini nafsi, athari hiyo inakuja katika njia ya kujifakhiri. We kula kuku haufanani na yule anayekula sima na maharagwe. Hiyo ni nafsi. Sasa mtu mimi ninakula kuku, mimi nimekula biriani, achana na wale wamekula sima na maharagwe. Nafsi inatokea. Kwa hivyo unaona kitu kinachoingia katika mwili, nafsi pia inapata nafasi ya kuweza kuathirika, ima kwa hali mzuri au kwa hali mbaya. Mwanadamu anapokuwa katika mazingira ya joto anahitajia mavazi ya joto. Anapokuwa katika mazingira ya baridi akahitajia mavazi ya baridi. Mwanadamu yeye binafsi anahitajia mahala pa mashukio, alale, apumzike, wa hakadha, kama binadamu. Lakini nafsi ikatokezea na jambo lingine la kujifakhiri. Kujifakhiri kwa mavazi, fulani amevaa material fulani, unaiona, unaona musannia, yani tunaweza kusema material hii na design yake ni design tofauti, imekuwa katika hali ya kufikisha katika daraja sio. Kwa hivyo kuna ilaka na fungamano kubwa sana kati ya mwili wa mwanadamu na nafsi kwa njia moja au nyingine, imma kwa kufaulu ama kwa njia ambayo kwamba sio nzuri. Wa bifasadi hadhihi nafs yufsidu al-insan. Nafsi ikiharibika na mwili vile vile unaharibika. Jamiu al-ajza, mili yote ama viungo vyote katika mwili vikiharibika vile vile huathiri katika mwili wa mwanadamu. Alqalb, moyo ukiharibika pia uharibu mwili wa mwanadamu. Wa hakadha wala aql, na akili ambayo ikifinikwa, maana akili tumesema inafikiria na kupata hesabu 1 2 3, lakini mara nyingi inaletewa na hijab, akili ikawa ni dormant, haiwezi kutaharak, ikawa ni mahjub, Haiwezi kufikia malengo kadha wa kadha. Pia ikifika katika hali hiyo inaweza kuathiri katika hali mbaya sana ya kuifanya nafsi iwe katika funga, kuifanya mwili iwe katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anaeleza fungamano la nafsi, anasema wa nafsin wa masawaha, na hapa na nafsi na yule aloiumba nafsi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipa ilham ile nafsi fujuraha, maovu yake, wa taqwaha, na mazuri yake. Nafsi ina mazuri, nafsi vile vile ina mabaya. Mwenyezi Mungu anasema waqad khaba man dassaha, amefeli zaidi yule ambaye kwamba atakanyaga ile nafsi aichafue. Fajaala mi'yara alfalahi walkhaiba, akaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipimo vya kufaulu na vipimo vya kufeli katika huu ulimwengu vimefungamanika na nafsi ya mwanadamu. Hili ni fungu la tatu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Fungu la nne ni arruh, roho. Roho ni moja katika mafungu alopewa mwanadamu. Laisa almaqsudu bihi ma yabuthu alhaya, makusudio yake sio kile ambacho kwamba kinachopatikana katika uhai wa mwanadamu, ingawa ni moja katika maana. Walakina almashhuru inda nnas bikalimati ruh, kilichoko wazi sana katika wanadamu neno la roho ni kuwa mwanadamu yuko hai, roho yake iko hai. Lakini almaqsud birruh, makusudio ya roho katika masomo haya ambao tunayasoma ni sirru nafkha au ni sirru an-nafkha al-ilahiyya, ile siri iliyopatikana ya mpulizo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa idha nafakhtu fihi min ruhi, alipopuliza katika mwili wa Adam, ule mwili ukaonekana umetaharak, kuliko kuna siri kubwa sana inayopatikana katika mwili wa mwanadamu baada ya kupuliziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hiya khazanatu nur. Natueleza moja katika wanazuoni, hii ni roho, ni khazina ama ni moja katika benki ama sehemu ya kuhifadhi nuru kubwa miongoni mwa nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallati idha tazakkat, hii ni roho ikiwa itasafishwa, au idha tazakkat nafs, nafsi ikiwa itasafishwa, fatahat hadhihi alkhazana, hufungua ile hazina, fa ashraqa nuru, ikatoa miale ya nuru katika mwanadamu, ikamfikisha mwanadamu katika hali ambayo hakuwahi kutafakari wala hakuwahi kutarajia. Ni kwa sababu ya ilaqa, mafungamano yanayopatikana kati ya ile nafsi yake na ile roho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Tumesema nafsi inaposafishwa au nafsi inapokosekana katika hali hiyo, hajaba hadha nur, nafsi isiposafishwa hufinika. Hii ni nuru na mwangaza ya kureflect katika roho ya mwanadamu. Washaqa al-insan, mwanadamu akawa ni shaqi, akawa ni mkorofi, kwa sababu kuna mambo mengine asiyoyatambua ikiwa hakusoma na hakufahamiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala inavyopaswa, akafungiwa, akafanyiwa hijab, ikawa hawezi kufikia katika hali iliyokuwa mzuri. Wa hiya sirru nisbati linsani ila Allah, ruhu ndio siri ya nisba. Tofauti sisi hatunasibiani na Mungu, tuwezi kusema Mungu yani ananasibiana na mwanadamu au Mungu akafananishwa na mwanadamu, la, lakini kuna kitu kinatufungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kile alichotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndicho jambo ambalo mwanadamu akilifahamu anakuwa na sirrul ubudiyya, siri ya kuwa mja na mnyenyekevu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema wanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia mwanadamu ruhu yangu. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala taswiyat al-insan wa khilqatihi min ladun abina Adam, anazungumzia hii siri tangu alipoumbwa Sayyidina Adam mpaka wakati ambapo tunaishi hivi leo. Tunao hiyo siri aliyoiweka katika mwili wa baba yetu Adam, ikatasalsal, ikatoka kwa baba yetu Adam, watoto wake Adam, ila yaumina hadha. Hiyo siri mwanadamu anayo. Kiungo cha tatu na pia ni muhimu sana ni alqalb. Kiungo cha tano, na hichi ndio kiungo tutakachomaliza nacho, ni kiungo kinachojulikana alqalb, moyo. Wa huwa malikul a'dha'i fil insan, moyo ndio kiungo kinacho Peleka kila kitu kwa mwanadamu. Katika elimu ya kitiba wanafahamu moyo ni shepi hii ambao tunaizungumza. Kazi yake katika moyo, katika mwili inasukuma damu. Moyo ukisimama muda fulani unasababisha zile damu zinaganda katika mwili na uhai wa mwanadamu haupo tena. Kwa hivyo moyo unapiga kila dakika, lazima upate damu nyingine mpya, na ile damu lazima itembee, inapiga kwa mdundo wa hali ya juu. Hii ni kadhia inahusiana na ulama wa tib, medicine. Lakini tunapozungumza kadhia inahusiana na moyo, falmaksud, makusudio yake sio nyama ambao tumesema shepi yake. Hata wale wanaotaka kueleza hisia zao za mapenzi huchora ile shepi ya mahaba ya moyo, wakatia na mshale ndani yake, kukavuja vuja damu kuonyesha moyo wake unadunda na unaumia kwa mapenzi yake. Sio huo. Lakini hapa tunazungumzia masala yanayohusiana na moyo. Innamal maqsudu bihi allatifa arrabbaniya allati yasduru anha qararu linsan, ni latifa, upole wa kimola ambao ndio unampa mwanadamu maamuzi. Leo tukizungumza maamuzi, wengine watakwambia akili, lakini Uislamu ushazungumza kitambo, maamuzi yanatoka katika moyo. Leo utakuja kuona hata research ya madaktari hivi leo wamekuja kuona mwanadamu anapoamua jambo huwa yale maamuzi yametoka katika moyo. Moyo ukiwa na idrak as-sahih, inaitwa alqalb almutabassir, moyo wenye busara, una maamuzi ya kheri na baraka. Hili ni moja katika viungo ambavyo vinaweza kuleta matatizo ikiwa hazikuwekwa katika njia iliyokuwa mzuri, na zinaweza kuleta mafanikio makubwa ikiwa mtu ataweza kutambua uhakika wa moyo. Tukumbuka maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani alipokuwa akipomoka chini kifudifudi, kichwa chake kimeshikana na ardhi, amemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akizungumza maneno haya: Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola unayezungua unayebadilisha hizi mioyo. Moyo leo ni mzuri, kesho moyo ni mbaya. Leo moyo unaamka ni waliyu min auliya illa, ukifika usiku moyo ni moja katika watu wanaomkanusha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hauthubutu katika hali moja, isipokuwa ikiwa utalea moyo katika hali iliyokuwa mzuri. Mtume alikuwa akitufunza akituambia, ya muqallibal qulubi wal absar, ewe Mola ambaye unabadilisha hizi nyoyo, wal absar, na busara na maono ya watu, thabbit qalbi ala dinik, ithubutishe, upe msimamo wa thabiti moyo wangu katika dini yako. Alqalbu summiya qalban, wanazuoni wa Kiarabu wanasema moyo umepewa jina la moyo na moyo ni alqalb kwa sababu liannahu yataqallab, kwa sababu moyo leo tunaweza kusema ni mobile au yabadilika. Moyo leo una maono mengine, kesho una maono mengine. Leo moyo ni mutabasir, unapatia na busara katika mambo, kesho kutwa moyo hauwi katika hali hiyo. Waqala sayyidi, amesema moja katika mabwana wakubwa wanazuoni wacha Mungu katika masala kama haya, wanasema inna min taqallubati alqalb summiya alqalb, umeamkuliwa moyo. Inna min taqallubati alqalb annahu yataqallabu ila nahwi ruh, ni kuwa katika kubadilika kwa moyo, moyo unaweza kutoka ukaenda ima kwa roho ama ukaenda kwa roho. Ukifika kwa roho, kwa sababu roho ni moja katika kiungo kilichokuwa takatifu zaidi, fayarqa, moyo ukapanda daraja, ukachukua daraja ya roho, ikafika katika muluk, ikafika katika malaikia, ikawa mwanadamu yuko katika ardhi lakini anaishi kimalaika. Yani mpaka ikafika wakati kweli fulani anaweza kufanya dhambi? Haiwezekani. Kwa hali ambao wanadamu wamemtizama na hali ambao moyo wake umeshikana na nini? Na roho. Lakini hivyo hivyo moyo vile vile, wataratan yataqallabu ila jihati nafs al-amara, na mara nyingine moyo unaweza kuja katika nafsi ambao nafsi inabadilika. Nafsi ikiwa haikulelewa vizuri ikawa katika daraja ya asfali safilin, moyo nayo ukashuka chini. Kwa hivyo moyo ina njia mbili, ima ipande daraja ya kufika kwa roho, ikapanda ikafika katika daraja ya malaika, Ama ikashuka katika daraja ya nafsi, akawa mwanadamu ni muovu hata kushinda mnyama. Leo tunaona wanyama, lakini tunasema kuna watu mioyo yao ya kinyama, hana utu. Imekuwaje? Na watu wanatangaza ovyo ovyo, yani ilikuwaje? Na wakati huo tukapambana na mtu tukaona fulani utafikiri ni malaika kwa vile anavyoamiliana na watu. Hii ni namna ya desturi ya moyo inavyokuwa katika mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia silatu baina qarari al-insan, ni mafungamano baina ya maamuzi ya mwanadamu, kama tulivyotaja. Hata leo madaktari katika kufanya research wamekuja kutambua kuwa yani qarar, maamuzi ya mwanadamu yanatoka katika moyo, hayatoki katika akili. Wa min al-ajaib, katika ajabu ambayo mwanadamu anatakana afikirie ni kuwa anna almaanawiyat biaksi alhisiyat, haya yote ambayo kwamba tumeeleza yako kinyume kabisa, kama vile sisi tunavyofahamu. Idh anna alhisiyat alakbar hiya alladhi yahwi alasghar, sisi tunaelewa hisia kubwa ndio inayobeba hisia ndogo, lakini hapa tunaona mambo ni makubwa zaidi. Anasema alqalbu alatul fiqh, anatuambia la yastatiu an yahti, yani kitu kidogo hakiwezi kubeba kubwa, bali kikubwa ndicho kinachobeba kidogo. Walakin fil ma'nawiyat alaks, katika mambo ambayo kwamba ni ya maajabu na ya kinyume kabisa, aljasadu huwa alasghar, mwili ambao tunauona shape ya mwili katika itibari ya ilmu ya kwenda kwa Mungu, mwili ndio kitu kidogo kabisa. Fahuwa al-asghar wa huwa yahwi nafs, ni ndogo lakini yaibeba nafsi. Wa yahwi al-aql, na yabeba akili. Wa huma akbar, nafsi na akili ni kubwa zaidi. Leo huoni mtu unaweza kumwona ni mpumbavu hata kama atakuwa na akili, atakuwa na mwili. Leo lilasaf, katika maneno ambayo kama nataka kurekebishwa, wanasema al-aqlu salim fil jasadi salim, akili salama iko katika mwili uliokuwa mzuri kabisa. Yani kula vizuri akili yako itakuwa vizuri. La, sivyo. Al-aqlu salim fil qalbi salim. Tumeona leo kama wrestling, watu na mili mikubwa, mijitu mikubwa, wanakwenda kupigana. Wanapigana kwa jambo gani? Wanatoana madamu, wengine hata wakizungumza maneno hayana akili. Leo kuna watu tunawajua magiant wa watu, lakini tunawadharau kwa ajili gani? Akili. Hana akili. Akili ni kitu kidogo, si kidogo kabisa. Kwa hivyo aljasad tunavyoiona, mwili tunavyoiona, tutaiona katika shikli ni kubwa, lakini uhakika wa mambo umebeba roho, umebeba na nafsi, umebeba na aql, na hivi ni viungo vikubwa kushinda mwili. Kwa hivyo wayahwi al-aqla wa huma akbar, wayahwi al-qalb, vile vile yabeba moyo, wa huwa akbar, ni moyo, moyo ni kitu kikubwa zaidi. Walqalbu yahwi ruh, moyo unabeba roho. Waruhu akbar, na roho ni kubwa zaidi. Moyo si tukiangalia katika shikli ni hiyo sehemu, ni sehemu, roho hatuioni kamwe, lakini huyo moyo pia ni ndogo, kwa sababu roho ndio inabebwa na nini? Na moyo. Sisi tumeelewa katika kaida, kitu kikubwa kinabeba kidogo, kidogo chabeba kidogo kabisa, lakini hapa imekuwa tofauti kabisa. Kile tunachokiona ni kikubwa, kumbe ndio kidogo kabisa katika hali hii. Hii ndio moja katika mambo ambayo kwamba ni makubwa na makubwa na makubwa katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-aql, akili, alatu tafkir, ni chombo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu afikirie. Ukisikia mtu anasema mimi sitaki stress ya kufikiria, hataki kuchonga akili yake, anataka kuletea mambo poa tu. Lakini mwanadamu anatekana akae afikirie, hususan hali yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Stress lazima uzipate. Kila ukipata stress unakuwa na solution, unakuwa na suluhisho mbalimbali. Lakini kuna mwana, sitaki hii kazi ya stress, hii kazi ya kufikiria. Kwa hivyo utafanya nini? Utakwenda kubeba mizigo sokoni. Na ndio leo nakuja kumuona kwa nini anayebeba mzigo sokoni, mzigo mkubwa, anapewa shilingi 50, na aliyoko ofisini pengine mchana mzima ameketi akizunguka, akaletewa tu akasign signature moja akampata milioni 20. Mal farq? Pamoja zote ni kazi za halali, lakini huyu akili ndiyo ambayo kwamba imemfanya akafikiria akafikia katika rutba ile. Ile nyingine ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, lakini kama mtu ataamua hataki kufikiria, basi atakwenda kuwa mtumishi wa watu. Kwa hivyo al-aql Alatu tafkir inafikiria katika hiyo, na atadabbur anatakana. Walqalbu alatu tadabbur, moyo ni kiungo cha kuweza kuzingatia. Akili ifikirie, moyo uwe na mazingatio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubihim aqfaluha am ala qulubin aqfaluha, hawazingatii maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, hawazingatii maneno ya Al-Qur'an Al-Karim ama katika nyoyo zao kuna vifungo mafungo, yani vifuli vikubwa vimefungwa ili hawezi kuelewa? Kwa hivyo alqalbu alatu tafaqquh, moyo ni chombo cha kufahamu, moyo ni chombo cha kutadabbar, kuzingatia. Fahunaka fikrun wa hunaka fiqhun, kuna fiqhi ambayo kwamba ni ufahamu, kunao vile vile ambayo kwamba ni fikra. Alfiqhu natijun au natijun anil fikr, fahamu na tadabbur ni natija au ni matunda inatokamana na mafikra ya watu. Anapofikiria aelewe katika masala yake ilmu alfiqhi, aelewe elimu, yani masala haya tukizungumza fiqhi hatumaanishi ni ile fiqhi ambayo kwamba tumeeleza katika vipindi vilivyotangulia, lakini fiqhi maana yake ni ufahamu, aweze kuelewa moja mbili tatu katika martaba za kuweza kumfikisha katika njia zilizokuwa nzuri zaidi. Waruh, roho ikhwani fillah, katika kuongeza faida na faida na faida, mi'rajul hub ni ngazi ya kutupandisha kufika katika mahaba. Sha'nun uluwi, jambo la ruhu ni jambo la juu sana. Fahiya mushtaqatun dauman ila silati bijanibil haq, ruhu siku zote yashughulika kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anao akili, mwanadamu anao moyo, mwanadamu anao nafsi, mwanadamu anao roho. Nafsi inaweza kuathiri moyo, inaweza kuathiri akili, lakini ruhu siku zote inafikiria kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio katika maana aliyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tafsiri aliyotutafsiria mmoja katika wanazuoni wakubwa, sahabiyun jalil Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun. Mwanadamu anapotumia ile roho yake ikamfikisha katika mahaba, anapata kitu kinaitwa maarifatu billah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale mwanadamu anapomwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyotufasiria Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu na majini isipokuwa muabudu. Akasema ay liya'rifun, ili wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumezungumza tukisema kuwa mwanadamu siku zote ruhu yake ni latif, wa huwa sirru alam sir, ni siri miongoni mwa ulimwengu wa siri, al-akhfa, iliyofichika, wa sirru lahu silatun birruh, na hii siri inafungamano na roho, wa huwa fil qalbi, iko katika moyo, wa huwa alatul mushahada wal basira. Hiyo ala ya ruhu inapotufikisha katika masala yanayojulikana, siri inayotufungamanisha na roho, na roho ikatufunganisha na moyo, inatufikisha katika hali ya mushahada. Mushahada nini maana yake? Mushahada ikafika maana yake, yani wewe mbali na macho ya kawaida ukawa unaona mambo mengine ya watu wasiokuwa wa kawaida wanaoyao. Naam, wewe ukiwa na uchamungu ukamwogopa Mwenyezi Mungu anavyostahiki kupewa uchamungu wake, Mwenyezi Mungu anaweza kufikisha katika daraja ya mushahada, ukayaona mambo ambayo kwamba watu wa kawaida hawayaoni. Yapokewa kuwa Sayyidina Umar bin al-Khattab katika khilafa yake alionekana amepanda mimbar, ametoa khutba, katika siyaq ya maneno yake akatoka nje ya mada. Alikuwa azungumza kuhusu takwa, mara anaonekana ya Saria, aita mtu aljabal aljabal aljabal, mara anaingia mlangoni Sayyidina Ali. Watu wanamuuliza vipi, Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa anazungumza mada fulani, mara anaonekana anazungumza na mtu hajulikana anazungumza na nani. Akawaambia tulieni, Sayyidina Umar mwenyewe atasherehesha, ataeleza ni kwa nini amelifanya hilo. Na hili ndilo alolizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasata almu'min fa innahu yara min nurillah, Ogopeni angalizi la mu'min, yule alosafisha moyo wake anaweza kuona kwa nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda walikuja hawa wanajeshi ambao kati yao alikuwa huyu bana ni Tosaria, akaulizwa, fulani, unakumbuka siku fulani na siku fulani? Sisi tulimuona fulani hapa akisema kitu fulani. Akasema, wallahi tulikuwa katika vita tukasikia sauti ya Sayyidina Umar bin al-Khattab ikituambia, Saria, pelelezeni jabali, nyuma yenu kuna adui. Na ni masafa baina ya Madina, masafa si sauti ya kusema ya kufika, ni kama masafa ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Sauti hakuna network ya aina yote. Na mtu yule alokusudiwa akasikia ile sauti, akasema naam, tulipozunguka nyuma ya jabali tukaona maadui na tukawashinda, wa ila walikuwa watuvamia tumalize. Ruhu, ikhwani fillah, ruhu ya mwanadamu ikiweza kulelewa katika hali iliyokuwa mzuri, subhanallah, inaweza kumfikisha mwenyewe yule mwenye ile kitu basira, kile ambacho kwamba kinajulikana kwa jina la al-basira, kwa sababu al-ain, jicho la kawaida lina mipaka katika ulimwengu. Kuna mahali mimi siwezi kuona na wengine mpaka wavae miwani, lakini ukifungamanisha ile macho yako ya kawaida na basira ya ucha Mungu, wallahi utafunguliwa. Kuna hijab hapa, pengine kuna baadhi ya viumbe hatuwaoni, lakini utakuwa ukiwa na basira utaweza kuona mpaka viumbe wabaya. Kama una mtu sura yake hivyo, kaambia wewe nenda katubie, wewe fanya kadha, wewe fanya kadha, wewe fanya kadha. Mwenyezi Mungu amekupa nuru katika ile moyo wako, ukaweza kufika katika hali ambayo kwamba inayojulikana ni maqam ya mushahada. Na hivi ndivyo ambavyo tutaweza kufika katika daraja kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Al-Imam Abdullah ibn Abbas anatuambia illa liya'rifun, ili tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesema kwa haraka haraka kuwa mwanadamu ni mukawin, ana mafungu matano. La kwanza ni mwili, mwili shughulika katika kula. Tuna akili, shughuli yake ni kufikiria. Tuna moyo, shughuli yake ni kutadabbar, kuzingatia. Tuna nafsi, shughuli yake ni masala ambayo kwamba anafungamana na tazkia, na ruhu shughuli yake ni mahaba na mi'raj. Al-Imam Al-Ghazali anatueleza fi aqabati al-awaiq, masala yanayofungamana na aqabati al-awaiq, anasema al-aslu fi khalqi al-insan al-fitra al-hasana, asili ya kuumbwa mwanadamu ni kuwa na umbile safi, asiwe na uchafu katika nafsi wala katika kadhia yoyote. Mtume anatuambia kullu mauludin yuladu ala fitra. Nitakwenda kwa haraka haraka kwa sababu ya kuchunga wakati. Kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile safi. Hapa mtoto mdogo anaanza kuchafua nafsi yake tangu udogoni. Sisi tukiangalia watoto tunawapuuza, lakini mtoto kuanzia udogoni anaanza kuzoea malezi yake kulingana na kile anachokitaka. Mfano, akisikia njaa yasrakh, anapiga kelele, analia. Kwa hivyo mama anajua huyu mtoto analia, anataka njaa. Kwa hivyo anaanza kunyonyeshwa. Mtoto anafahamu mimi kila nikitaka kutaka kitu lazima nilie. Mtoto anatoka katika marhala ya kunyonya, anaingia katika marhala ya utoto sasa, anatembea. Anaanza masala ya ubinafsi, umimi. Inafika wakati hata akimwona mtoto ana gari nzuri, yani zamani ilikuwa titi la mamake hata kama linatoa sukari ama linatoa chumvi, yeye atakula. Sasa anaanza kutanawa, mimi nataka chocolate, mimi nataka sijui whatever, maziwa na nini, hataki. Hii ubinafsi unaanza kujengeka. Akimwona mwenzake na kitu anakimbia, anataka kumnyang'anya. Ubinafsi mpaka anafika katika daraja ya miaka 15. Akifika miaka 15, yule mtoto sasa anaanza kubadilika kama mnyama, yuko tayari kupigana, yuko tayari hata kuua. Haya ndo malezi ya nafsi yanavyokwenda. Lakini mtoto kuanzia udogoni anatekana alelewe, kwa sababu ile nafsi kama tulivyozungumza ni jambo ambalo lau halitoweza kuangaliwa katika hali iliyokuwa mzuri, anaweza kufika katika daraja ya kusikitisha na daraja ya al-amara. Nafsi yake inaanza kumkwaza na kumpeleka katika hali iliyokuwa mbaya, na hii inaitwa, ndio hapo naona wazazi wanaanza kuwapeleka watoto mashule, azoeane na watoto, environment kama wale ambao kwamba kwa katika estates, a communicate na wengine, anafundishwa say sorry, Share this and that, kuvunja ule ubinafsi wa hakadha. Zingine ni katika binadamu, lakini kuna maana raqi, kuna maana ya mapana zaidi. Mtoto anatakikana afungamanishwe na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, ukifanya hiki, ukishare na wenzako katika hali iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu afurahika, kuna janna, kuna nar wa hakadha. Unampata mtoto anakuwa katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Na insha Allah taala, mazungumzo yanayohusiana na nafsi ni mazungumzo mapana, na huu ndio ufunguzi. Tutaingia katika kipindi kinachofuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe nia zetu, atusafishe matamanio yetu, atufikishe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nasalullah Subhanahu wa Ta'ala an yatiana ayati anfusana taqwaha, atupe nafsi zetu ucha Mungu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma mla fi qulubina bi anwari ma'rifatika, jaza katika nyoyo zetu nuru ya kukujua wewe na nuru ya kukutambua wewe. Innaka samiun mujibu da'awat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.